Ule ni mwendelezo wa kile ambacho kimekuwa kikijitokeza week in week out, na tunakifahamu 2017 kama nakosea, 18 kwenda 19 yalijitokeza mengi sana kipindi hicho cha mzee Kilomoni akidai kwamba kufuatwa utaratibu sahihi wa kuingia kwenye transformation ya kuifanya klabu ya Simba kwenda kwenye mtiririko wa uendeshaji wa kisasa, yani ile structure yao, muundo wao wa uendeshaji wa klabu.
Mwendelezo
Yale ni mwendelezo na ndio maana kumekuwa na matamko mengi na mara nyingi kwenye hizi klabu zetu kubwa ukiona vitu hivi vikijitokeza, basi ujue kwa wakati huo klabu inakuwa iko kwenye wakati mgumu sana kwenye ishu ya matokeo. Kukishakuwa hakuna hali nzuri ya kimafanikio kwa klabu, na mafanikio ya klabu mara nyingi ni matokeo, kupata matokeo yaliyochanya, kushinda, kusogea hatua zinazofuata kwenye klabu bingwa barani Afrika, lakini kufanya vizuri kwenye michuano ya ndani. Ile ndio inaleta tafaruku namna hiyo unazoziona, na shabiki yeye kazi yake ni kuhakikisha klabu yake ikimfurahisha. Anaamini ile ndio sehemu sahihi ya yeye kumpa raha, kumpa burudani. Anaamini klabu yake kwa pale ilipokuwa imefikia top 5 klabu bora barani Afrika, lakini robo fainali kwao kimekuwa sio kitu cha kujadili.
Ndio.
Na ikawa haitoshi, mwaka jana wakiwa na mabadiliko makubwa kabisa katika mfumo wa klabu yao kwenye eneo la benchi la ufundi kumleta Fadlu Davids ambaye kwa msimu mmoja tu alikuta kuna wachezaji wapya 16.
16.
Wachezaji wapya 16. Katika wachezaji hao wapya 16 na kukumbusha tu ambao waliingia kwenye kikosi moja kwa moja.
Ndio.
Pin-Pin Camara goalkeeper, Abdurazak Hamza Mtanzania ambaye alikuwa akihudumu Afrika Kusini, baadaye akaungana na Simba na kuingia kikosi cha kwanza moja kwa moja.
Ndio.
Yusuf Kagoma, Jean Charles Ahoua, Elia Mpanzu Kibi Sawala, lakini Lionel Christian Ateba na bila kumsahau Steven Desse Mukwala.
Ndio.
Hawa ni wale wachezaji ambao walibahatika kuingia kwenye kikosi moja Kwa moja.
kwa moja.
Nani ambao walikuwa wakipata nafasi za kuingia kama mabadiliko ya sub au pengine siku mchezo walikuwa wakitumiwa? Fabrice mini Fernandes Mavambo, Yes.
Dibla.
Lakini Augustine Okejepha, Nouma alikuwa akiingia kama namba 3.
Nouma, yes.
Kalabu au Chalabu naye alikuwa akipata nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha Simba. Wako wapi hawa? Benchi la ufundi halipo Fadlu Davids.
Ndio.
Lakini kama haitoshi tayari Kamara majeraha ambaye aliibuka kama golikipa bora msimu uliopita.
Ndio.
Abdurazak Hamza majeraha. Che Malone Fondoh ambaye alikuwa na msimu mmoja nyuma kabla ya Fadlu ameondoka. Kagoma sio kwenye fomu ile ambayo alikuwa nayo msimu jana. Fabrice Luamba Ngoma ambaye alikuwa na msimu mmoja nyuma kabla ya Fadlu Davids naye hayupo. Lakini kama haitoshi, Jean Charles Ahoua hayupo. Elia Mpanzu Kibisawala amedrop uwezo wake.
Kiwango,
Ateba hayupo. Steven Desse Mukwala hayupo. Nouma hayupo. Okejepha hayupo. Nahodha wa timu ambaye ni mkongwe pale kwenye klabu ukimwondoa Shomari Kapombe, Namzungumzia Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala hayupo.
Kapombe. Hussein.
Sasa asilimia 90 ya wachezaji ambao walikuwepo msimu jana ambao walikuwa na mafanikio kwa upande wangu mimi kwa miaka Simba ya miaka 5. Kwa nini nasema hivyo? Ilikuwa ni Simba ambayo haiwezi kukompiti na Yanga mpaka mwisho ligi inaisha. Yanga alikuwa akichukua ubingwa mechi 5, 3, 2, 4 kabla ya ligi kutamatika.
Ndiyo. Kutamatika.
Lakini msimu jana wameenda toe to toe mpaka mwisho wa ligi hivi namna hii. Lakini kama haitoshi, imetoka kuitwa Simba mwaka robo mpaka kuja Simba imeingia fainali ya kombe la shirikisho barani nini?
Afrika.
Barani Afrika. Kwa nadhani unaona hiyo improvement ambayo ndani ya msimu mmoja chini ya Fadlu Davids ilikuwa walau wana Simba wameanza kuona mwangaza, wapi wanafanyaje, wanaelekea. Haikuishia hapo.
Toka Aishi Salum Manula, Aishi Manula miaka ya nyuma hapo 6-7 nyuma kuchukua tuzo ya golikipa bora ikaenda kwa Pinpin Camara mwaka jana. Toka hapo nenda kwa Saido Ntibazonkiza 2023 alifungana na Fiston Kalala Mayele kama top scorer. Ndo mwaka jana Jean Charles Ahoua naye amefanyaje? Amefanya hivyo, ikiwa ni kwa msimu huo wa kwanza. Tena ni kiungo mshambuliaji ambaye hakupewa nafasi ya kukubalika sana na mashabiki wa klabu ya Simba. Hawakuwa na matarajio naye makubwa sana mashabiki wa klabu ya nini? Ya wekundu wa Msimbazi, Simba. So hayo yote ni vielelezo kwamba kungetokea maumivu makubwa sana kesho yake kama hauna matokeo mazuri positive kama ilivyokuwa msimu jana, kwa sababu kila kitu ambacho chenye mafanikio kwenye taasisi yoyote, consistency, Yaani ukishakuwa na mwendelezo, hiyo ndo njia sahihi ya kuteka hisia na kuamini kwamba kesho yangu naiona ile pale, na ile ilikuwa ni promise kwamba walau sasa kuna pahala Simba wanaelekea.
Mwendelezo.
Hiyo ndio ilileta sababu kubwa msimu huu, kila ambacho kinatokea negative kwao inakuwa ni maumivu makubwa kwelikweli, na shabiki hataki excuse. Shabiki hataki maelezo ambayo hayafanani na kile anachokiona kwenye uhalisia, na tuna kauli zetu tunazitamka kwamba mpira wa miguu ni mchezo wa nini? Mchezo wa wazi. Haya, tukubaliane hapa, pengine ni katika marekebisho ya kuhakikisha wanaitengeneza Simba kurejea katika njia tofauti. Haya, wapi ambapo kulisababisha, kwa sababu Ateba na Steven Desse Mukwala wote walivuka magoli 12.
Yeah, of course. 10 plus goals.
Sawa? Jean Charles Ahoua top scorer, best contributor kwenye ligi yetu. Pinpin Camara utasema majeraha sio tatizo. Abdurazak Hamza majeraha. Che Malone Fondoh shida ni nini? Ukuta wa Yeriko. Vipi kuhusiana na Fabrice Luamba Ngoma? Okejepha alifeli? Hapana. Ni kwamba Kagoma aliperform kuliko yeye.
Kuliko yeye, ndio.
Lakini alikuwa akicheza pia, anacheza vizuri pia akipata nafasi. Mavambo alifeli? Hapana. Ni Fabrice Luamba Ngoma aliboresha kiwango chake na kuonyesha klasi alionayo ambayo tunaifahamu ya miaka nenda miaka rudi, toka alivyotoka AS Vita, ameenda huko kwingine alipoenda Uarabuni, Kote amepua na fomu nzuri, si ndio?
Raja.
Na mwaka juzi hakuwa na fomu ambayo ingetarajiwa mwaka jana angekuwa kikosi cha kwanza, lakini aliimprove kiwango chake na akaonyesha, ndio maana Mavambo hakutumika kama ambavyo ilikuwa imetarajiwa. Kwa nini ameondoka Hussein Zimbwe Shabalala, Mohamed Hussein? Yaani beki bora namba 3 kwa miaka 8 mfululizo, shida ni nini? Hakuna majibu. Kwa kinachosababisha hapa, ukituambia ameondoka Fadlu ndio tatizo, kwangu mimi nasema big no, na mashabiki wa Simba wanasema big no, sio sababu. Kwa nini?
Ndio.
Simba iliandaliwa project ambayo alianza Patrick Aussems Uchebe. Aliondoka pasipokuwa na sintofahamu na akaja Steven, na waliendelea Simba kuwa na uwezo wao huo huo ambao tunaofahamu. 4 times consecutive champions kwenye michuano ya ndani, si ndio?
Ndio.
Lakini kama haitoshi, Yanga basi wapinzani wao. Miesimu miwili kama miwili na nusu aliondoka Nabi. Walitarajia Yanga Nabi angeondoka? La hasha, aliacha Yanga ya form sana. Alivyoondoka akaja Gamondi, Yanga walipunguza nyota wao. No way, aliondoka Fiston Kalala Mayele peke yake. Na Yanga iliendelea kuwa mabingwa. Sana sana huo msimu Simba alikula chuma 5 ya Gamondi, si ndio?
Ndio.
Kwa kuondoka kwa kocha sio kweli, ni kuondoka kwa ile backbone ya Simba ambayo walishindwa kuibakiza. Kulipaswa kuwa na utulivu katika kuhakikisha nyota hawa wamedeliver. Nyota hawa wamedeliver kwa asilimia 65 mpaka 70 ya matarajio. Kwa tunafanyaje? Tuna maintain vipi kikosi chetu? Lazima uhakikishe ile backbone inafanyaje? Inasalia kunako klabu ya nini? Ya Simba. Hapo ndipo ambapo panapoleta sintofahamu na questions marks nyingi ambazo watu wengi huwa wanaamini kwamba pengine kwenye uongozi wa Simba either watu hawatoshi au wanatosha sana, alafu kuna pahala wamefika kwenye baa ya mwisho wanashindwa kustretch ubongo wao na kuleta mawazo mapya na akili mpya au maarifa mapya. Lakini kama haitoshi, pengine wengine huwa wanahisi labda kusajili wao kwao wameona kama fashion, kwa sababu ni njia yao sahihi ya wao kupiga fedha. Kwa kuna urasimu ndani yake. Inaleta maswali na mafikirio mengi sana kuamini kwamba pengine kuna urasimu ndani yake. Haya ndio mambo ambayo Huwa yanaleta sintofahamu, na kwangu mimi naamini ndio chachu kubwa kutokuwa na uongozi mahiri. Kwa majibu yangu yanaenda kwamba kutokuwa na uongozi mahiri na sahihi kuiongoza klabu ya Simba ambayo iliwahi kuwa na CEO kama Senzo ambaye aliambukiza viashiria vizuri vya kuongoza system alivyokuja Barbara Gonzalez. Kulikuwa na changamoto Simba? No way. Baada ya hapo
Vurugu zikaanza.
Ukikosa uongozi mahiri na hodari, taasisi yoyote au kikundi chochote lazima kitatetereka. Ndicho ambacho kinaendelea Simba, na hamna mada nyingine yoyote. Kwangu mimi nyota wote wanaokuja Simba sio wabaya. Nani anawaongoza na wanapangwa vipi kwenda kupambana na nani dhidi ya nani na ili iweje kutafuta nini? Yani pengine na sioni vision, sijui mission yao ni ipi kufikia vision ambayo haionekani. Kwa kwangu mimi uongozi mbovu ndio sababu kubwa ya Simba kuwepo hapa ilipo. Yani wala sipindishi maneno, uongozi Mbovu.
mbovu. Oh, sawa.
Yes.
Sasa tukienda kwenye hoja ambayo mashabiki waliweza kuitoa ambao walizua taharuki sana, wale ambao walisema kwamba mwekezaji ndo tatizo kwenye klabu yetu, na wakaweza kusema kwamba mwenyekiti wetu hana shida sasa hivi kwa sababu yeye hana mamlaka ya moja kwa moja kulingana na system ambayo Simba sasa hivi wameenda nayo, kwa maana ya mwekezaji kuwa na asilimia 49, lakini kwenye bodi mwenyekiti wa bodi anatoka upande wa mwekezaji. Kwa hiyo mashabiki wale waliotoka walianza kupeka lawama zao moja kwa moja. Twende tukaangalie system sasa ya Simba. Uongozi ni mbovu. Unaanzia kwenye structure ipi sasa? Upande wa mwekezaji ambaye yeye ndo anachagua mwenyekiti wa bodi au upande wa klabu, upande wa wanachama ambao wao mwenyekiti wao ndo makamu mwenyekiti baada ya kurekebisha vifungu kadhaa, kwa sababu mwanzo alikuwa hana power yoyote kwenye ile bodi.
Kuna siku nilimsikiliza mtu alikuwa shabiki wa Simba, aliongea kitu kwa misamiati, lakini ndivyo ambavyo tulivyofundishwa shule za mwanzo huko, jinsi ya kujielezea unapofumba fumbo katika kutatua jambo.
Ndio.
Mwekezaji alikuja alikuta kuna mnofu.
Kuna mnofu.
Yes. Lakini upo tu unazagaazagaa kwenye vumbi, sizi na tope tope hivi. Mwekezaji alivyoiona ule mnofu aliuthaminisha, yaani maanake aliuongezea nini? Thamani.
Thamani.
Akausafisha, akauwekea sosi sosi hivi, mnofu ukawa mtamu sana. Baada ya muda mchache alitakiwa aidha aongeze labda na chapati, pilipili kwa mbali, chachandu, vijisosi sosi vi green, ile mchicha mchicha uliobabuliwa kwa mbali, leta na juice, watu waweze kula vizuri ile minofu.
Minofu.
Lakini mwekezaji yeye aliendelea tu kuula ule mnofu. Kumbuka aliukuta, ila haukuwa umeboresheka, kwao kautafuna mpaka mnofu umeisha.
Oh.
Sasa anaupata wapi mnofu mwingine? Hata mfupa hana. Ndicho ambacho kinachoendelea. Kurejea kwenye hoja yako,
Ndio.
Structure ya club iliundwa na mwekezaji, ikiwa Simba wakiwa wana shida na mwekezaji, kwa alitumia hiyo kama weakness. That's a problem ulimwenguni kote, sio tu Simba. Hata mimi hapa saa hii nikiwa na uhitaji wa kitu, it's easy kwa mtu yoyote kunichukua chochote akili kwa vitu ambavyo pengine naona kabisa hiki kitaleta madhara baadaye, kwa sababu tu na shida, unahitaji sana ile hela ambayo niko mbele yangu.
Ndio. Kweli.
Kwa muda ule watu, klabu ilikuwa na taasisi ilikuwa inahitaji fedha, inahitaji mtu ambaye mwenye fedha ambaye wamewaambia kuna mnofu ule pale, lakini mmeshindwa kuuthaminisha. Kwa akaitumia hiyo kama weakness kwa upande wa klabu ambao ilikuwa na uendeshaji wake ambao awali walikuwa wanautumia, na kwa sababu akausafisha ule mnofu, akauweka vizuri kwenye friji, akaurejesha kwenye kuuoka kwenye oven, na mnofu ukawa unanukia sebuleni namna hii na watu wana njaa, na kwa sababu alivyokuja alivyoukuta ule mnofu akauwekea sauce,
Ndio.
Watu wakakubali tu, okay fine, iandaliwe hiyo kamati ya muda, iandae hiyo structure jinsi ambavyo tutafanya transformation, jinsi ya kuendesha klabu yetu. Kwa hiyo ilikuwa ni kama weakness aliitumia kwa sababu watu walikuwa wanahitaji fedha kwa muda ule. Ikaandaliwa structure ambayo inaonekana kabisa itakuwa na mafaida zaidi kwa upande wa mwekezaji kwa asilimia 96. It's only just a 4 points, 4% ambayo ndo ingebaki walau wana Simba waone ile faida yake ambayo ni matokeo tu uwanjani. Kwamba tumeshinda. Then what? Tumefika robo finali kwa Mkapa toki mtu. Wakati huo umeitoa kiingilio chako, umenunua zile kits, unasafiri kuifuata club, unasahau thamani ya huyo mwekezaji anayefaidi asilimia 94. Huyo mwekezaji yeye kaufata mnofu. Hajaja pale kuteseka na kingine, kafata nini? Amefuata mnofu. Sasa shida ilipoanza ni pale ambapo ule mnofu haukuboreshwa na kutafutwa njia nyingine ya kuufanya ule mnofu uweze kuendelea kuliwa kwa muda mrefu. Wapi ambapo structure imepinda, yani muundo wa uendeshwaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mwenyekiti kwa upande wa wanachama kwa maana ya Murtaza Mangungu amejitokeza na kusema yeye kama yeye ana pahala pachache sana ambapo anaona au anashiriki katika klabu. Pengine alienda mbali hata anapohitaji pengine kuwaona wachezaji inabidi hiyo imeandaliwa cabinet hivi ambayo inahusiana na bodi na nini ndo aweze kuwakaribia wachezaji. Kwa maana hiyo unaiweka fungu kwamba amekuwa isolated, wamemuisolate kusogelea mipango, maarifa, jitihada, na wameenda mbali, hahusiki. Niambie kwa nini hahusiki? Kwa muda kama miaka miwili mitatu nadhani ndio kulifanyika marekebisho ya katiba na kumfanya yeye aweze kuwa automatically kama makamu mwenyekiti wa bodi.
makamu Yeah.
Kwenye bodi anaendaga kufanya nini Mangungu? Very simple question. Hatuna majibu kwa sababu amesema yeye hahusiki kwa chochote. Sasa I'm just asking myself. Ndio maana Mkwabi alijiondoa kwa sababu aliona hatakuwa na jukumu lolote baada ya yeye kushinda ule uchaguzi. Kwa sababu baada ya mabadiliko yale ya uchaguzi, nakumbuka aliyekuwa mwenyekiti wa kwanza baada ya mabadiliko ya uendeshwaji alikuwa ni Nkwabi, si ndio Salamba? Alikuwa ni Nkwabi.
Yeye ndo akaja yakamshinda. Akaamua
Na mimi nilipata bahati ya kuzungumza naye. Alikiri, sina cha kukujibu, sintalijibu. Yani lini wewe umewahi kumsikia Nkwabi ameongelea?
Azungumza afu muda mrefu katoka madarakani.
Nani amewahi toka madarakani Simba na Yanga tangu dunia kuumbwa? Wapi uliwahi kusikia kuna mtu katoka Simba na Yanga? Yaani yule ndo wa kwanza tangu dunia kuumbwa kutoka kwenye madaraka ya Simba na Yanga bila sababu yoyote ambayo sisi tunaifahamu. Kwa leo Mangungu baada ya kujieleza wazi ndo tunapata majibu sahihi kwamba kumbe alitoka kwa sababu aligundua kwamba hana jukumu lolote kama mwenyekiti wa upande wa wanachama. Hem, niambie, mwenyekiti wa upande wa wanachama kazi yake ni ipi? Wanachama wenyewe kuna kipindi waliwekewa limit kwamba mwisho hawa hapa hairuhusi kuongezeka. Klabu ya Simba unazuia wasiongezeke. Okay, huyo stakeholder aliyekuja amechukua asilimia 49 kama mwekezaji baada ya marekebisho ya FCC nakumbuka ndo alisema inabidi hii serikali alisema, nakumbuka Mwakyembe
Ndio.
Kiembe ndo
alisema iishie 51 ibaki kwa wanachama, 49 iende kwa mwekezaji.
49.
Mwekezaji.
Lakini FCC wakatoa ufafanuzi kwamba njia iliyotumika kumpata mwekezaji haikuwa sahihi kwa sababu itakiwa itangazwe tenda, ipiganiwe na makampuni matatu yasipungue. Ilikuwa very simple. Unaweza kudanganya ukweli, yani kudanganya ukweli ni kwenye mafanikio ni hivi pale pale kwenye hiyo Mo Kuna Mo juisi, sijui Mo ukwaju, Mo pilipili, Corona, sijui nini, weka hapo utajua wewe kama ni nazi.
Mo cola.
Zipiganishe zile kampuni.
Ndio.
Hii naongea, natoa somo salama.
Of course.
Zipiganishe zile kampuni zako, alafu zigee mafungu katika 49, moja ichukue 20, ingine ichukue labda 18 na ingine ichukue iliyosalia. Simple. Nakupa mfano mdogo. Mwaka juzi 23 24 ilitokea tatizo Yanga. Yanga walikuwa wanatumia jezi fulani hivi kama zina weusi, ambapo SportPesa aliondolewa Salamba.
Yeah, of course.
Akacomplain sana mwaka jana, tukasikia anajitoa lelelele. Lakini sheria zilikuwa zinasema, kanuni za CAF, hakuna timu yoyote inayoshiriki michuano ya CAF ambayo ina afisa ubashiri hapa, kampuni ya ubashiri itakaokaa kifuani, kwa sababu sponsor wa CAF ana ubashiri.
Tayari. Of course.
Kwa kulikuwa ni taarifa ilikuwa haikwenda kwa wakati kwa kampuni ile ya SportPesa. Walichokifanya Yanga, hao hayao ni wakwao, lakini ikatangazwa tenda na waliweka 1.2 bilioni, waliweka 1.2 bilioni.
Bilioni.
Kwao unaona unadanganya ukweli, unaona kudanganya ukweli. Kwa katika maingizo ya fedha Yanga ilinufaika na mwekezaji kwenye michuano ya kimataifa kwa msimu huo mmoja 1.2 bilioni. Yaani hiyo inaitwa kudanganya ukweli. Ni hao wao, haya sijui walete Anta, walete nani, hao hao
Lakini anaingiza kitu.
Wanaingiza kitu, yani wanatudanganya ukweli, na inaruhusiwa duniani kote. Klabu ambayo ukiondoa Real Madrid duniani yenye ubao kama huo unaoona wa Salamba uliotetemeka matangazo ni Manchester United. Still now sharp, wrong time ago kama unakumbuka, sharp mpaka kesho wapo Manchester United. Kwao wanadanganya ukweli. Kwao kinachoshindikana huku, uongo umefikia mwisho, iko kwenye baa ya mwisho. Kwao wachague ni uongo umeishia mwisho au maarifa hawana, kwa sababu anayedanganya lazima atumie maarifa, na ndio maana leo hii mnamlaumu shabiki ambaye mnamkana sio mwanachama wenu, anatoka anatumia logo ya kampuni, anaenda anatoa fedhea kwa maneno ya uongozi, wakati mwenyekiti wa bodi ametoka kwenye chombo cha habari. Ukishaongelea kwenye chombo cha habari, hiyo ni taarifa rasmi.
Rasmi ya klabu, yeah.
Ukitumia ukurasa wako wa mitandao ya kijamii tunaweza kusema mambo yako binafsi, lakini ukizungumza kwenye chombo cha habari kama mwenyekiti wa bodi, hiyo ni taarifa rasmi. Yani wewe ni source na tunaweza kudevelop hiyo story. Unasema hivi, kuna baadhi ya viongozi tuna tatizo la afya ya akili. Sasa shabiki atakuwa mzima? Nisaidieni.
Na nafikiri wachongea sio mara ya kwanza, yani imekuwa ni utamaduni kwa upande wa klabu ya Simba viongozi wao kuwatoa yani akili ya washabiki wao. Kumbuka enzi ya Rage alishawahi kuzungumza hiyo kauli.
Mambumbumbu.
Kuna kipindi Mangaleka Kaduguda alishaongea kauli kama hiyo. Kuna kipindi amekuja tena huyo anaongea magoli.
Magoli.
Kwa maana yake kuna namna ambavyo mashabiki wa Simba wanavyochezeshwa. Kuna namna ambavyo wanachezeshwa. Ndio nikwambie, alikuwa anaongea kesa ameongea vitu vingi sana. Wewe ukitaka tu ufikirie tu simple.
Ndio.
Kipindi kile unaambiwa imetoka hundi ya bilioni 20. Unakwenda unahoji zimeingizwa kwenye akaunti gani? Wanatokea mashabiki kwamba sisi hatuna haja ya bilioni 20, tuna haja ya nini? Ushindi.
Pause.
Unaelewa?
Unaona ile 4% nilokuambia? Yaani wao furaha yao kwa Mkapa hatoki mtu.
Hatoki
Hizi ishu zenu za 96% huku matukio na nini mmefanyeje, shauri yenu. Shabiki, zinatoka taarifa baadhi ya klabu kutoka CAF zinakuja hapa nyumbani na vyombo vya habari vya nje vinaichafua image ya nchi kimichezo, vinaonekana kwenye vyumba pengine kunapuliziwa dawa. Shabiki, kwa sababu umepata matokeo, you don't care about it. Yani huo ni sio umbumbumbu, yani huo ni uhayawan. Unajua mtu hayawan, yani yule mtu ambaye hata umfundisheje hawezi kuelewa. Sio Salamba kama naeleweka, natumia lugha nzuri.
Nakuelewa sana na ndio maana ukiangalia jana tokea zimeanza hizi scenario, kumbuka siku ya kwanza mashabiki ambao walitoka wametoka wameenda wameita press, wakafanya press conference.
Wakasema hawamtambui mwekezaji. After a time tena wanatoka wengine wanasema hawatambui wale. Jana wale ambao walisema hawamtambui mwekezaji tena wanakuja wanaomba radhi. Maana yake kuna kitu kinaendelea. Hawa watu wanaoyazungumza ni kama wanakuwa wanalishwa kwa maslahi yao na hawapo kwa ajili ya kuiangalia klabu. Mimi nitegemea kuweza kuona mtu ambaye anajua anachokizungumza haitakiwa asimame pale pale. Lakini pia kingine cha kujiuliza, kuna kipindi hapo nyuma kidogo walitoka watu wana kesi wakaenda kumtuma Mangungu kwa kutumia nembo ya klabu. Hatukuona tamko likitoka kwa uongozi wa klabu ya Simba kulaani kutumia image. Lakini juzi baada ya kumgusa mwekezaji limetoka bango pale.
Irudie vizuri Salamba, tuwekane vizuri.
Juzi taarifa watu walitoka wakaenda wakafanya press
kuna kipindi ilitoka na logo ya taasisi ipo nyuma. Hapo alipigwa nani? Mangungu.
Hakuna ambacho kiliendelea.
Kilitoka. Wala taarifa ya klabu haikutoka.
Wala kuna watu wakiomba radhi. Lakini juzi ameguswa mwekezaji, tayari taarifa imetoka, na nafikiri kuna baadhi ya vitu vinaweza kuendelea kwa sababu wale naamini sio kwamba wametoka tu wenyewe kuomba radhi. Maana kuna kitu kimeendelea kusukuma pale ndani. Kwa hiyo utagundua kwamba Kuna michezo mingi
kuna maslahi. fedha ya juzi ndogo, ya jana kubwa, wameomba radhi.
Kwa hiyo tuna shida.
Sasa hapo niambie wewe, hapa tunamsaidiaje huyu mwanachama wa hiyo klabu yake? Kwa sababu sisi kazi yetu ni kudadavua. Huku upande ambao unaonekana unakosea uongozi, huku shabiki ambaye anasema yeye aridhishwi na kinachoendelea, alafu baadaye hawa wanaonekana wako pamoja. Hasa hawa tuwaiteje? Tunarejea, ndio maana akakwambia ni muendelezo. Nakumbuka mwanzo nilivyoambia, huu ni muendelezo ya kile ambacho kimekuwa kikitokea week in week out. Kaongea Kaduguda. Kaduguda amewahi kuwadai mpaka chapati. Unakumbuka kipindi kile?
Nakumbuka.
Chapati aliwadai. Hivi kweli brand nembo kama ya Simba imewahi daiwa chapati? Nisaidie wewe. Yaani mtu amefika, inatoka sasa kwenye issue ya kitaasisi, yaani wanaita professional, inatoka mtu anaenda sasa personal. Tulimsikiliza Mtokiwelu, ni Jamhuri.
Jamhuri.
Alisema issue Mangungu sijui nini, yani yote haya ni kudanganyana tu. Hawa ambao wako kwenye mamlaka ndio wanaoendelea kuididimiza Simba. Na kuna tetesi zinaendelea. Hii ni tetesi, sio rasmi. Kwamba Jaribu Tena ndio aliwatumia wale vijana. Try again. Na kumbe lile dongo la kwamba kuna baadhi ya watu wana uchu wa madaraka, lile dongo lilopigwaga na Magori, kumbe iko try again alivyoondolewa wenyekiti wa bodi ndio ikaonekana mwenye hizo chokochoko.
Lakini sasa jambo la msingi ni kwamba tujiulize upande wa mwekezaji na upande wa wanachama, ishu ya katiba imekaaje ya klabu ya Simba? Mwekezaji ambao yuko saizi anakidhi vigezo vya kuwa mwekezaji kwa mujibu wa FCC na BMT, kwa matakwa ambayo yanatakiwa. Na kama anakidhi vigezo, kwa nini mchakato haumaliziki? Na kama hakidhi vigezo, kwa nini hatuoni mabadiliko ya katiba yakifanyika kwenye klabu ya Simba? Nini ambacho kinakuwa kinaendelea ndani yake? Unaona nini ambacho kinakuwa ndani yake? Kwa sababu utagundua kwamba kuna mambo ya msingi ambayo yamekuwa yakiendelea, watu hawataki kuyagusa. Mambo ya msingi ambayo yamekuwa yakiendelea, watu wamekuwa hawataki kuyagusa, hayaguswi. Wanagusa vitu ambavyo vinakuwa havina impact kwenye klabu. Yaani issue tujue kwamba Mo yuko pale kwa mujibu wa utaratibu, na kama ndio yuko pale kwa mujibu wa utaratibu, amekidhi vigezo na mchakato wote wa kiserikali, kwa maana kwamba amekaa pale ili kila kitu kimekaa sawa, na kama yuko sawa kwa muda waliokaa saizi wapo kwenye stage gani? Mbona mchakato haumaliziki? Kwa sababu Simba alianza utaratibu wa transformation kabla ya Yanga. Yanga wamejifunza kwa Simba, lakini mpaka leo hii inakaa kama Yanga ndio iko mbele kuliko Simba, na ni kama tayari, yani ukiangalia katika mechi ya haraka haraka ni kama tayari Mo ameshapewa timu, tayari anaitwa mwekezaji. Sasa utamuhitaji mwekezaji ikiwa taratibu hazijakamilika? Unanielewa? Yaani utamuhitaji mwekezaji ikiwa taratibu hazijakamilika? Yaani mauziano ya kiwanja hajakamilika, wote umeanza kujenga, ushapaua na umeshapangisha. Wewe ulisikia wapi? Kwa nafikiri hapa wasitake kuzunguka. Nimezungumza jana ni kwamba mashabiki na wanachama wa Simba wao hawatakiwi kumsuu mtu yoyote.
Hawataki kutafuta ugomvi na mwekezaji, kwa sababu ukitafuta naye ugomvi atakubana, niliingiaje hapa?
Atakubana, Ndio.
Ukienda kwa Mangungu atakwambia nimechaguliwa na wanachama ambao ndio nyinyi.
Wanachama.
Jambo la msingi ambalo linaweza likawasaidia wanachama na wapenzi wa klabu ya Simba ni kuhakikisha kwamba yoyote anayekaa pale akae kwa mujibu wa sheria na katiba za klabu yao ambayo wao watakuwa wamezipitisha, yaani kukizi vigezo. Sio watu wote watamkubali Mangungu, lakini kama utaratibu unamkubali huwezi kumuondoa. Sio watu wote watamkubali Mo, lakini kama utaratibu wake alioingia ni halali huwezi kumuondoa. Kwa hiyo wao wasimamie kwenye kuangalia taratibu, wasianze kwenda kudili na watu maungoni. Yaani usianze kwenda ukaa unaanza kumwataki Mo, unaanza Azifa alikaa alijiweka mwenyewe. Hapana. Lakini sasa tunakosa kuwa na watu ambao wana huo uthubutu. Tunakosa kuwa na watu ambao wanaweza kwenda kuangalia katiba yao imekaaje. Muda ambao wanatumia kwenda kufanya hizi press conference ndio muda ambao wangetumia kwenda kusoma katiba yao ya klabu yao na kuweza kuangalia kwamba katiba yetu inasema kitu gani, na kama ina mapungufu ndio ulikuwa wakati wa kwenda kudina katiba. Lakini hiki wanachokifanya manake wanazunguka, na ndio ukiangalia viongozi ni hawa, anaingia Tulageni anatoka, anaingia sijui nani anatoka, anaingia Magoli. Leo aliko Magoli aliko pande huu, anarudi huu. Kwa hiyo kuna cycle ile ile ambapo baadaye wakija kama mezani kukubaliana, wanaungana, wanatoka mbele, tunaendelea. Lakini wanaendelea wao, klabu inakuwa haiendelei. Klabu sio tu kupata mataji. Sio mataji tu. Klabu hiyo ni taasisi ambayo lazima iwe na kuwa pia hata kiuchumi na maendeleo mengine, kwa sababu wanachama wa Simba sio tu lengo lao ni kuona mafanikio ya kiwanjani. Bado kuna ajira, bado kuna uwekezaji na vitu vingine vingi ambavyo vinaweza kufikiwa. Hasa ukiwa na mind ya kwamba sisi kazi yetu ni kutaka furaha tu, ndo haya sasa tunaenda kuiona leo hii. Kama mnataka furaha, furaha hakuna, mnaanza kumbuka kulikotokea.